Nimekuona Mheshimiwa Humphrey Polepole.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa kupa nafasi ya kuuliza swali dogo la nyongeza. Tanzania ni mojawapo ya nchi mbili ulimwenguni ambazo zimepewa baraka na Mungu ya kuzalisha organic phosphate. Organic phosphate ni mojawapo ya madini muhimu yanayotumika kutengeneza mbolea. Organic phosphate ulimwenguni inapatikana Tanzania na Australia peke yake. Je, serikali ina mpango gani wa kuzuia kuexport organic phosphate kama ambavyo inaendelea kufanyika sasa hivi ili ibaki hapa nchini na kuendelea kuzalisha mbolea ili wakulima wetu wapate mbolea hapa na pasina kuhangaika kutoka maeneo mengine? Na natambua kiwanda kinakuja Dodoma, lakini kuna tamaa kubwa sana ya kuexport organic phosphate kwa sababu ni nchi mbili tu ulimwenguni ambazo zinatoa. Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Nimekuona Mheshimiwa Waziri wa Kilimo, Mheshimiwa Hussein Bashe.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Polepole kama ifuatavyo. Kwanza, kama nchi tunakuwa guided na WTO regulations za trade. Kwa hiyo kudeclare openly tunazuia export au biashara yoyote, sidhani kwamba katika misingi ya kibiashara ni jambo jema. Hilo la kwanza. Lakini la pili, sisi kama serikali tumeshafanya comprehensive analysis kuangalia deposit yetu ya phosphate iliyopo katika nchi yetu, na tunazo taratibu za kuruhusu mahitaji yanapohitajika kwenda nje, tunazo guidance zinazotuguide. Haturuhusu export ya holela katika phosphate. Hilo la pili. Lakini la tatu, kwa kuwa tumeshapata mwekezaji ambaye anawekeza na atatumia phosphate katika kiwanda cha mbolea cha hapa kinachojengwa hapa Dodoma ambacho kinazalisha tani 600,000 na kitaanza mwaka kesho mwezi wa pili kuanza kuzalisha. Nataka niwahakikishie tu wakulima kwamba tutaregulate matumizi ya rasilimali hii kwa maslahi ya Watanzania bila kuathiri mahusiano yetu ya kibiashara na nchi zingine.